Mdogo kanichukia we, kanishonea kanzu kama gunia. We mama mdogo kanichukia we, kanishonea kanzu kama gunia. We mama mdogo kanichukia we, kanishonea kanzu kama gunia. We mama mdogo kanichukia we, kanishonea kanzu kama gunia. Mama nini tena?
Mangu. Mara moja.
Kuna nini tena nataka usafi?
Yaani kuna taarifa zimenishtua, yaani kuna taarifa za msiba, yaani nimechanganyikiwa hapa hata sielewi.
Kuna msiba?
Ndio.
Mama yangu, nani tena kafa? Nani kafa tena? Jamani. Msiba, msiba. Msiba, pole. Nani tena kafa mke wangu? Basi pole pole mpenzi wangu. Pole mke wangu jamani. Nani tena kafa jamani? Jamani pole pole basi mke wangu.
Yaani mangu na shangazi yangu alivyokuwa ananipenda, yaani akiniona tu yule.
Shangazi yako? Jamani shangazi kafa jamani, shangazi jamani.
Sio shangazi yangu kabisa.
Jamani shangazi jamani. Shangazi gani?
Yule shangazi yako rafiki yangu anayekujaga, shangazi yake mwenyewe alikuwa mkarimu, yule alikuwa mpole.
Huyu Juli rafiki yako?
Ndio mama.
Kwa shangazi yake ndo kafa?
Ndio.
Ah, mimi shangazi basi pole mke wangu, basi pole mbele yake nyuma yetu.
Yaani mangu kafa na unene wake, ananiuma.
Jamani. Jamani jamani pole pole basi jamani. Najua kwamba shangazi yake ndo shangazi yako wewe. Kwa hiyo tunafanyaje mpenzi wangu? Pole sana mke wangu.
Sawa mangu.
Jamani mama shida pole. Jamani mama shida Sara pole basi jamani.
Sawa.
Usilie sana basi. Na mimi nitalia utaniliza. Ningekuwa shangazi yako kwa mimi ningelia, lakini shangazi rafiki yako sasa mbaya. Pole mpenzi wangu pole. Basi usilie.
Lakini mangu kwa msiba huja kuingia.
Umeniingia lakini sio kivile. Ingekuwa shangazi yako wewe ungeniingia kwa sana. Lakini pole hata hivyo msiba wote wetu. Msiba wetu wote pole.
Shangazi yangu mwenyewe kafa na unene wake.
Basi tena majirani watakusikia.
Alikuwa mume wangu akipalilia maembe akiokota, utasikia linamwekea sahani, kijana nipa.
Yeah.
Mimi nitadeka wapi mimi?
Tutamkumbuka, tutamkumbuka. Basi pole.
Unakumbuka ni ndizi za siku zile alinigaia mimi nikaja kupika.
Pole ni kweli. Pole basi. Shangazi kafa maskini. Sasa basi sikiliza. Twende wote msibani basi. Pole pole.
Amna mangu, endelea kupanga panga madomo yako tu, mimi nitaenda mwenyewe nikaangalie ndio.
Utaenda mwenyewe. Basi ngoja nikupe nauli.
Mangu, mara yule rafiki yangu amekaa mkiwa, nilikuwa nikisimuliana tu mwenyewe shangazi yangu.
Basi basi pole. Sasa unapolia sana majirani alafu wakija nawe wakikusikia na msiba rafiki yako pole pole. Ashika nauli. Ukisha msiba naomba urudi mapema sawa?
Sawa mangu.
Nenda msibani na kuaminia, ukisha msiba tu sura yako niione hapa.
Basi mangu, nakutakia kazi njema.
Na wewe pia nakutakia msiba mwema.
Yesu.
Pole basi mke wangu. Unalia kama ndo umefua wewe.
Haya.
Basi nenda salama, nakutakia msiba mwema. Ukisha msiba urudi.
Haya.
Haya. Pole mke wangu. Jamani msiba wa rafiki yake. Tena rafiki yake kafiwa na shangazi yake. Lakini kama kafiwa yeye jamani wanapendana Juli na Sara. Ila kwa kweli. Pole mke wangu. Naomba niendelee na shughuli zangu.
Ehe, niambie mpenzi wangu vipi?
Poa baby, nimefurahi kwanza kukuona mpenzi wangu, maana hatari.
Eh. Hatari nini tena?
Kwanza napenda kukuambia kabla sijaikaa piga simu yule binadamu mambo ikawa mengi.
Eh. Mhm.
Mimi ndugu yangu hapa nimemuua mtu.
Kivipi?
Nimeaga nenda msibani, unafikiri ningekujaje sasa hapa, ningetokaje?
Yaani mmeo umemwaga unaenda msibani?
Unabwacha. Habari ndio hiyo, nimemwaga hapa, yani nimemuua mtu, nimemuua shangazi yake rafiki yangu. Yaani nikajifanya nalia, unajua nilivyomwetia. Msiba nimefiwa mimi. Pole nakwambia, ndio nikachoropoka ndio nimekuja hapa. Chezea navyokupenda, unafikiri ningekosaje kufika kwa mfano au?
Haki ya Mungu sana unanipenda.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Eh. Haya, niambie mambo mengine vipi?
Mambo yapo poa mpenzi wangu, ila mpenzi wangu mimi nina tatizo moja.
Aha. Tatizo gani tena?
Yaani ukinisaidia nitafurahi kama nini.
Nini ushaanza mambo yako wewe? Eh.
Mimi na wewe tena baby.
Ehe, unasemaje?
Sasa mai, mimi nina shida ya 200,000.
Ah. 200,000?
Ndio.
Okay, sawa, usiwazi, mimi nitakusaidia.
Kweli?
Nitakusaidia, usiwazi.
Jamani, nimefurahi mpenzi wangu, ndio maana mimi nakupenda. Yaani nitamwaga hata babu yangu mzazi amefariki, mali tu nionane na wewe.
Wewe.
Ah, unabwata. Bali ndio hiyo chezea mimi tena na wewe mpenzi wangu, yaani nikilala fanya kama naona nakuota hatari, yani nimekufa nimeoza.
Ah, we mke wa mtu ujue, yani ujue nakupenda mpaka nafika hatua Naona kama si umeniroga.
Yaani napenda kukwambia hata hivyo yule tukawai, lakini ingekuwa laiti kama ndo hivi, wewe umechukua asilimia mia mia, yani mia mia ya mia. Kwako nimekufa nimeoza, sioni sifurukuti, yani siambiwi. Unajua ile penzi lako umeniloga nyanga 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 nyanga, unajua.
Yani
Wewe piga kelele kwa bebi yake. I love you so much.
Haya. Hujamaliza eh? Ah, okay.
Hii bado mpenzi wangu. Asante dada. Kwa hiyo sasa bibi tunafanyeje?
Ah, mi nadhani
Sala. Sala. Odi. Sala.
Hey, nani tena?
Shoga yangu.
Hey, jamani. Jamani, msiba mara umeshaisha.
Mko huku nyuma mnafanya usafi.
Niko huku shemeji.
Naona mko huku mnafanya usafi.
Hey, jamani shemeji.
Za siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwanza pole na msiba jamani.
Msiba?
Jamani.
Msiba wa nani tena?
Jamani, si umefiwa na shangazi yako jamani.
Mimi.
Yuli jamani, si umefiwa na shangazi yako?
Hizo taarifa ndo kwanza nazisikia kwako.
Jamani, jamani mwe.
Mbona kwanza umenishtua hadi moyo? Shangazi yangu mwenyewe wewe mmoja tena kafa.
Jamani. Kiwangu mie sana kaniaga muda si mrefu, amekuja msibani amesema kwamba nimefiwa, nani shoga yangu amefiwa. Yule amefiwa na shangazi yake amefiwa na tena analia na kwambia msiba kama ya kwake. Analia huyo ake Mungu sana, analia msiba mpaka bado kidogo na mimi nilie msiba kama wa kwake Sara. Kumbe shoga yake kafiwa na shangazi yake. Mtu nakupa pole mwenzangu umefiwa.
Jamani, mbona ananichulia mapema mapema jamani, shangazi wenyewe naye mmoja mimi.
Sasa kenda msiba gani tena?
Hivi kweli mimi nimefiwa nije mpaka huku hivi kweli nakuja na happy happy kama hizo?
Sasa atakuwa ameenda wapi tena jamani? Msiba wa wapi tena huo?
Kwa kweli tamu hii nashindwa kuelewa. Kwanza yani hizi taarifa kwanza naona mmenishangaza. Yani mshtuko, yani kama nimenyeshewa na mvua ya ghafla.
Jamani, jamani, Sara alikuwa analia yake Mungu sana mpaka nikamuonea huruma sana, analia kama msiba kafiwa yeye Sara yake ya Mungu. Bado kidogo na mimi nilie. Hey, Sara, sasa kaenda wapi jamani Sara wangu tena jamani?
Na huo mama sasa utakuwa msiba wako.
Ah.
Maana mimi sielewi.
Hapa kutakuwa
Hapa nimeshikwa na bumbuazi.
kweli kabisa hujafiwa kweli kabisa.
Hata mimi nimefiwa kweli nakuja na hali hii, kwani nimekula jinsi nimefiwa mimi? Kwanza ninapata wapi hizo nguvu za kutembea mpaka huku shangazi mwenyewe mmoja?
Yuli msalie mtume.
Kwa hiyo mimi nidanganye msiba.
Sasa jamani Sara huyu. Hey. Hebu nimpigie bwana.
Hilo ndio itakuwa jambo la maana.
Ina salio. Ye. Sara jamani, Sara kweli. Ananiaga kabisa Sara naenda msibani kweli Sara kabisa.
200,000?
Mpenzi wangu.
Ah, okay, usiwaze.
Kweli?
Usiwaze, mimi nitakupa hiyo hela.
Yaani ndio maana nakupendeaga mimi hapo.
Okay. Sasa tuangalie basi maeneo tutulie.
Anapiga simu samani mume wangu.
Nani? Mume wako? Ah, okay, sawa, ongea naye.
Halo mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu, habari za msibani?
Za msibani mume wangu nzuri, yani da. Msiba huu umewagusa wengi. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Yaani mume wangu tunasikia watu wanalia.
Ah, sasa
Mume wangu.
hebu nisikize vizuri.
Nyamaza basi.
Nani analialia hapo?
Huyu hapa mtoto wa shangazi yule mfia aliofariki.
Ah, mtoto wa shangazi yako eh?
Juli naye liko pembeni hapa nambembeleza, nakwambia Juli, nakwambia ni wewe mume wangu kwa karibu ungemuona Juli anavotia huruma.
Ubarikiwe sana sasa.
Yaani mimi nimelia hapa nilipo mpaka nimechoka jinsi gani msiba ulivyowagusa watu.
Jamani, Juli analia sana, Juli analia sana.
Vibaya mno, Juli analia yani da.
Basi sasa nikwambie kitu. Yaani nimepata bingo haki ya Mungu, nimecheza nimepata bingo milioni 32.
Umepata bingo milioni 32?
Mke wangu sasa njoo tupange pange kuhusu maisha sasa na hela hizi.
Jamani, Mungu mkubwa. Nakuja sasa hivi, yani dakika ya kwanza hapo nitakuwa dakika 5 tu nyingi nitakuwa nishafika nyumbani.
Basi fanya haraka basi njoo tupange pange maisha.
Haya mume wangu nakuja.
Yaani hapa mimi sikai.
Ah, Sara nini sasa unafanya
Nini wewe umeshasikia mambo ya bingo milioni 32 na hapa nafanya nini? Yaani nakwambia mimi tutaonana kesho.
Sara, si umekutumia bia zangu lakini.
Yaani kama nimekunywa bia kesho tutaonana, kwani kesho nini?
Tunaonana vipi Sara wakati nimeshakupa appointment uje?
Tulia wewe, tulia mimi nikafuatilie hela huko.
Sara. Kwa 200,000 hutaki?
Yaani ndio unagaragara kabisa jamani shangazi yangu. Jamani shangazi umeondoka bila sababu za msingi.
Yaani mpaka anacheka kama tu jamani.
Sara. Sara anajua kuongopa jamani. Anaongopa vitu kama ukweli na uongo ndani yake.
Ah, nimemkubali huyu.
Mango. Jamani, kwa hiyo mango la bengo tunaenda kulichukua saa ngapi jamani? Maana nimetoka mbio, naambiwa toka nilivyochukua pikipiki mume wangu dakika ya kwanza hapo getini. Kwanza nianzaje mango? Alikupigia simu au umeshaenda kudraw au bado twende?
Kwanza msiba vipi?
Msiba mamangu usinikumbushe mambo ya msibani, mambo yamechafuka. Juli kafanya mambo ya aibu. Na ule msiba mume wangu, yule marehemu jamani alikuwa anasema na watu vizuri, kapata watu hivi magari, mapikipiki, mabodaboda unaambiwa kama yote. Sasa cha kushangaza mume wangu, kaja kakake wa huko sijui wapi Italiani sijui wapi, alipokuja pale jamani, sitaki mlie. Huu sio msiba, hii ni sherehe yake ya mwisho. Alichokifanya mume wangu yani kinashangaza. Akaenda kudondosha makreti 30 ya pombe. Jamani, watu tumekunywa leo.
Msiba huo.
Msiba huo mume wangu, watu tumekunywa. Fanya kama unaona, tunajua msiba Kikristo ainaga ile sijui pikeni uji, watu tumekunywa pombe, yani mixer kuoga, anataka kuoga anaoga, na unataka kufanya hivi anafanya hivi. Sasa cha ajabu Juli alichokifanya mume wangu.
Juli huyo. Juli kafanyaje?
Yamedondosha makreti ya bia. Juli amekuja na viroba vyake, sijui viroba, sijui kevanti, sijui nini double kick. Yaani kati ya aibu mpaka anajidondosha hivyo, watu wanamnyanyua nyanyua, nakwambia Juli, Juli, yani yule msichana ningekuwa nimejua mapema, yule rafiki na yeye ningeuacha, yani sitaki.
Juli huyo. Basi sawa. Sawa. Okay. Sasa ulikwenda msibani ukiwa na dela. Leo umeulamba kabisa, umekuwa safi. Hizi nguo uliziweka wapi?
Yaani mume wangu, sasa nikwambie, mimi mke wako nina nyota. Nilivyofika pale msibani watu walivyoniona, yule shoga yake marehemu yule, umenielewa? Wakanipa jungu la nyama jikoni, pilau, nakwambia nipike, unaambiwa nimetoa kitu madikodiko, unaambiwa nimekalangiza rosti la nyama, rosti pilau, nakwambia nimepika pika. Sasa nilivyokuwa napika basi unajua tena ukianza kusaga saga makaroti, mahoho, manyanya na kurukia rukia.
Msibani huko.
Msibani mume wangu na zile bia nilizokuwa nakunywa, yani nikajikuta tu nimechafuka.
Bia za msibani.
Baada ulivyoniambia tumeshinda milioni 32, mimi ndo nikatoka nikasema hapa nitaendaje, nikatia aibu. Yani nikifika pale nimpitie mume wangu beki ya kwanza, tukachukua hela, mzigo uteme, watu fanye mambo yetu. Ndo nikaenda zangu kuoga, unaambiwa, nikamwambia Juli nitafutie kiwalo mwenzio ni stili hivi nitoke na mtoko wangu mzuri tu. Ndo nimeenda nimechagua, afu isitoshe zile nimezifuafua nimeziacha juu ya kamba, kwa nimemwambia Juli akizinduka, jamani utanitolea hizi nguo. Akasema basi sawa, hamna shida.
Unajua ingelikuwa katika mashindano ya kuongea. Kuongea sana wewe ungekuwa nambari 1 duniani.
Sana tu mume wangu, sana tu.
Yaani unaongea
Mungu kanipa kipaji tu.
yaliyokuwemo yamo, yasiyokuwemo yamo. Yaani ungepata nambari 1 duniani, sio East Africa. Ungekuwa nambari 1 duniani. Juli amezidi tu kulewa Juli msibani huko.
Yaani mangu usinikumbushe mambo aliyofanya Juli. Juli kanizalilisha, kanivua nguo.
Juli huyo.
Juli wa kulewa chakali kwenye msiba shangazi yake. Juli kanizalilisha urafiki na yeye mimi kuanzia leo, yani na Yesu.
Mfiwa huyo.
Ehe.
Juli.
Nimekuzalilisha na nini shoga?
Jesus is Lord.
Haya, Juli ndio huyo.
Wapi tulikuwa tunakunywa hizo pombe wapi?
Msiba ndio huu sasa.
Wapi?
Mwenye msiba ndio huyo sasa.
Eh?
Hao ulikuwa kwenye msiba gani?
Mangu sio Juli huyu, Juli wa pale shuleni bondeni yule, hujanisikia vizuri.
Unajibaraguza. Unajibaraguza, si ndio? Sasa mimi nakupa talaka tatu.
Mangu shoga yangu basi nisaidie basi nitetee kwa mume wangu shoga yangu.
Si ulikuwa msibani?
Nikugombeze kwa kitu gani kuja kunisilibia? Oh, Juli sio rafiki wa kweli. Juli ananiharibu. Naonekana mimi kwa shemeji yangu mimi kwamba mimi ndo nakuharibu, mimi nakupotosha wewe.
Hamna.
Mambo mangapi mimi nakuvumilia, unaenda kwa bwana zako mimi nakufichia siri. Eh? Mara ngapi unakuja kwangu na ufiki mimi naziba siri, lakini wewe unanifanyia hivi mimi kweli wewe?
Kumbe.
Juli.
Na kununulia shangazi yangu juu. Nimekuchoka shoga yangu, na leo mwanzo na mwisho usione ule mguu wako unatia pale kwangu, sawa?
Juli wewe ni kama ndugu yangu.
Shemeji.
Jamani sitaki, mwanzo na mwisho mkanye mkeo, sitaki kumuona. Na habari za Juli Juli kwako sitaki.
Basi. Shemeji nenda.
Naondoka, nimemaliza.
Juli, Juli, Juli.
Shemeji nenda.
Wewe sitaki.
Nakupa talaka tatu kwa kujidanganya. Eti umeenda msibani. Mwenye msiba si ndio huyo? Ah, kafanani? Kafanani?
Sio.
Nakupa talaka tatu, sitaki nikuone.
Mimi siondoki.
Unaondoka.
Yaani siondoki mume wangu, kama unaniua wewe niue.
Sasa unaondoka.
Yaani mimi siondoki, yaani omba kama una silaha zote niue.
Ndio nitakumaliza sana kwamba unaondoka huko ndani, unaondoka.
Mimi siondoki.
Maana kwa sababu tumezaa ndio maana yake.